Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe ndoto tano au maono matano kwamba harufu mbaya umewekewa maishani mwako na roho ya kukataliwa, roho ya kuonewa, lakini pia roho ya kukosa thamani inakuandama. Tupo na watu leo wanakataliwa, lakini hawajui chanzo ni nini. Lakini kumbe huenda ni adui amepanga mpango wa kuwaondoa wale watu kwenye baraka za Mungu, lakini pia au wenyewe wameishi maisha ambayo hayakumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu ameachilia giza au Mungu ameachilia, ndio maana maandiko yanasema nitawapaka mavi, nitawafanya kituko na kitu cha kushangaza. Kwa hiyo Mungu muda mwingine anaweza aondoe roho wa Mungu na roho mbaya ije kwako, kama jinsi alivyoondoa roho wa Mungu kwa Sauli akampa Daudi, alafu roho mbaya ikaanza kumsumbua Sauli. Kwa hiyo maisha ya wanadamu leo tunapitia changamoto, hususan tunapojitenga na uwepo wa Mungu na upendo wa Mungu, na tunakuta tunapitia majaribu, vikwazo na baadhi ya vizuizi. Ndoto tano hizi jua ndo zinapomaanisha harufu mbaya, kukataliwa, kukosa thamani, kibali. Ndoto ya kwanza, unapoota una kidonda kinatoa usaha au kinatoa harufu mbaya au kinanuka, ina maana ni adui ametengeneza harufu mbaya, au kile unachokifanya au ulichokifanya ina maana kimeleta madhara kiafya, au kuna madhara umetengenezewa kwenye maisha yako ambayo yataweza kukupotezea thamani na harufu njema. Ndio maana ukifuatilia kipindi kile Isaka anataka kuwabariki watoto wake, anamwambia Yakobo baada ya kuchukua akafanya namna fulani ya kubadilisha baraka, akaambiwa kwamba harufu yako, mavazi yako ni harufu njema kama shamba alilo 1 2 3. Kwa hiyo harufu pia inaweza kuwa ni harufu njema, lakini pia unaweza kuwa na harufu mbaya kiroho. Sasa ukiwa na harufu mbaya kiroho, umewekewa au umefanya mambo yasiyompendeza Mungu, ina maana utajikuta unapoteza kimwili, unashangaa watu wanakukataa, watu wanakuchukia, hakuna mtu anayeweza kukusaidia, na unapofika kwa watu unashangaa wanakukasirikia, wanakununia ovyo, unashangaa unakosa thamani ile kama mwanadamu. Lakini kitu cha pili, unaota unatoa kikwapa au jasho lenye harufu mbaya, hiyo ni ishara pia. Lakini tatu, unaota una kinyesi au umepakwa kinyesi, ina maana umepoteza thamani, roho ya dhambi, roho ya uasi, roho ya kukosa heshima na thamani na kuandama. Lakini nne, unaota upo jalalani, ina maana ishara ya takataka na masalia yasiyo na maana kukuandama, ina maana ni ishara ya kupoteza thamani na kibali. Lakini tano, unaota ya iviza, umepasuliwa au unaro ya ibiviza, ina maana ni mafanikio yako yanapotea, ina maana unaenda kupoteza, kutoa harufu mbaya na kuoza, ina maana kukosa kibali, thamani, mafanikio, lakini na nguvu au uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes. Ningependa zidi kufuatilia na utaweza kujua Mungu anasema nini, na bahati nzuri utatufuatilia kwenye video nyingine imetoa namna unapokuwa umeota ndoto mbaya nini ufanye. Utaweza kuipata hiyo video na itaweza kusaidia ili ujue namna ya kufanya ili kuweza kuepuka na hichi kitu ambacho kimetokea cha hivyo kwenye maisha yako. Thank you for watching.